Pasaka ni ukombozi, ama ni siku ya kuokolewa, ama ni siku ya kuzaliwa kwa mtu mara ya pili, ama ameokolewa, ndio inaitwa kuwa Pasaka. Tofauti na ile mnaita nini sijui Christmas ya si ni siku ya kuzaliwa nani? Christmas ni siku ya kuzaliwa nani? Eh? Mbona hamnijibu? Hamjawahi kusherehekea? Ni siku ya kuzaliwa kiongozi? Ah? Siku ya kuzaliwa Father Christmas. Hawajataka kusema huko, wameogopa. Lakini ndio ukweli, huwezi kuongea uongo. Hiyo ni sikukuu kweli ya kuzaliwa Father Christmas. Father Christmas ni siku yake, inakuwa tarehe 20 na ngapi? 25 mwezi wa ngapi? Alafu angalia hiyo siku ya kusherehekea sasa kuzaliwa Father Christmas. Kuna watu wamekufa humu, kuna watu wamefanyaje, yani kunakuwa na vurugu ambazo hazijawahi kutokea. Kwa hiyo siku pengine ni ya mauti. Na ndio maana ni kwa sababu hatukujua. Angalia leo kuna mambo hayaendi, ni kwa sababu mengine ni siku yako uliyozaliwa nayo. Angalia leo kukubalika kwa watu ni kwa sababu ni siku yako uliyozaliwa. Angalia leo unapambana na uchumi hauendi, ni kwa sababu ya siku zako uliozaliwa. Lakini hiyo ni mwezi wa 8 wa takwimu, unaonaje utengeneze? Ubatilishe hiyo siku, kwa sababu Mungu anakusanya taarifa, nawe taarifa zako zikusanywe kwamba umebatilisha, sasa hivi ni mtu mwingine. Hata kwa wewe ambaye hujui tarehe, maana kuna wengine wamezaliwa siku hiyo, wazazi wao walisahau walizaliwa lini. Hajui ulizaliwa wiki gani, ilikuwa ni siku gani, hajui wala tarehe yako. Anakutajia mwaka tu. Mwingine hata mwaka wake hakutajibu mpaka leo hujui. Tutaenda hivyo hivyo. Tuliombee tusije tukalisahau. Maana nitakapokwenda zaidi unaweza kukuta nikapaacha. Lakini pana umuhimu, ndio maana Bwana amepataka. Mashetani yenyewe yanaazimishaga siku zao za kuzaliwa. Kabla tujaomba, hebu pekua tenzi yako hapo. Chukua kitabu cha tenzi. Tuimbe kaka wimbo kataka kutupa nguvu ya kusema maneno. Kanasema Yesu zamani Bethlehemu alizaliwa kwa aibu. Mmepaona hapo eh? Sijui ni tenzi namba ngapi, ila najua ipo. Eh? 73. Nenda huko kwenye 73. Yesu zamani Bethlehemu alizaliwa kwa aibu, ni Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi. Yesu zamani Bethlehemu Gani kunifia mimi. Yesu akafa msalabani kuniponya akalipa deni. Ni ya ajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kunifia mimi, kunifia mimi. Ni ajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kunifia mimi, kunifia mimi. Ni maajabu ya jinsi gani kunifia mimi, kuniita mimi. Ni yeye huyo tangu asili, nalipotanga atanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi, kuniita mimi, kuniita mimi. Alikuja kwa upole kweli kuniita mimi. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi. Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana. Yeye Bwana akionekana akunijia mimi. Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi, kunijia mimi, Nitakushukuru, mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Anasema Zaburi 139 kwanza mstari wa 13, 14, 15, 16 mpaka 17 ama mpaka 18. Tuangalie, kuna maneno mazuri tutakayokwenda kusimama kuomba. Anasema giza, anasema maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu. Na nafsi yangu yajua sana, mifupa yangu haikustirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamuliwa kabla hazijawa bado. Unaona, sikia hili neno, mstari wa 16 anasema, yani yalionekana yote uliokuwa nayo ndani ya mwili wako hata kabla hujakuja kukamilika wewe, zilikuwa zijaamuliwa kuwapo kwako kwamba utakuja duniani. Anasema pia Mungu aliandika habari zako zote. Kama leo nimesema mwezi kama huu kunakuwa na taarifa zinakusanywa. Anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Anasema mstari wa 18, kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo nikali pamoja nawe. E Mungu, laiti ungewafisha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Anasema kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako watakuja wakutaja jina lako bure. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikasirikie hao wakukasirikiao? Na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, ujaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaongeze katika njia, ukaniongoze katika njia ya milele. Haleluya! Funika kitabu, tuombe hiyo siku uliozaliwa wewe, tubatilishe. Kama kuna mfalme alikuwa ameikalia kwa ajili ya kusema ukisherehekea tu ukutane na majanga. Kuna wengine akisherehekea tu haipiti wiki majanga. Wapo hapo. Alisherehekea birthday akakutana na janga, akasherehekea sijui nini ya kwake majanga, akasherehekea siku ya ndoa yake sijui imefanyaje majanga. Wachache wanaosherehekeaga siku zao mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu ilifichwa machoni pako kuona. Na leo nimekuja kufunulia upate kujua, ili asikurudie rudie hayo. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Kwa hiyo nataka tuombe, naibatilisha. Nataka ifanane na Mungu alivyokuwa amekuandikia mambo yako, isilingane na vitu vya kibinadamu ambavyo vinaharibu mambo ya mtu. Yesu alizaliwa siku za aibu, na ndio maana mwisho wake walimwaibisha pia tena msalabani. Maana siku alipozaliwa walimweka kwenye holi la ng'ombe, walisema hatakiwi huyu, alikataliwa na watu. Kusoma Zaburi kitabu cha Isaya 55 anasema alikataliwa na watu, wakasema ametupwa na Mungu, siku yake ya kuzaliwa. Na ndio maana mtu anasema tunaadhimisha siku ya Yesu. Angalia yale wanataja, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu hakutaka watu waikumbuke. Alitaka wakumbuke siku ya kufufuliwa na kuokolewa watu, Pasaka. Ndio maana akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, mlapo na kukinywea kikombe, kwa sababu hii ndio siku ambayo mimi nimekuja kuwaokoa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo siku ile wakisherehekea ile ya Krismasi kuna majanga. Hata kwenye makanisa baadhi wanaosherehekea yanamegukaga, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mchungaji anaweza kutolewa uchungaji siku yoyote, wanaandamana.
Na kama uamini, fuatilia. Utakuja kuniambia, oh, ni kweli. Ni kweli. Sababu hiyo siku sio haimuhusu. Ya inamhusu ya kutuokoa sisi. Pasaka. Usinichukie kama ni mtu wa dini. Naongelea katika mambo ya roho. Amen. Siku hiyo watu wanaipenda kweli ya Krismasi hiyo. Watu waambieje hawaelewi. Na ukiwaambia haijaandikwa popote wanakataa. Pasaka ina heri kwa sehemu kubwa. Hata kama wanasherehekea kwa tarehe zile ambazo hazikomo, kuna afadhali kidogo kuliko Krismasi. Krismasi hamna, haina ukweli na haijaandikwa mahali popote. Ni mpango wa wanadamu ambayo yametungwa yawafurahishe watu, wakati Mungu hataki mambo kama hayo. Sema leo kama leo, kwa sababu ni tarehe 1 mwezi wa 8, mkusanyiko wa takwimu katika ulimwengu wa roho wa Mungu na kwa wana wa Mungu walioko duniani. Bwana aliyefanya, anayeruhusu malaika wake waje hapa duniani kwa makundi kwa makundi ya maelfu ya malaika, na mimi naungana na hilo jeshi sai kugeuza takwimu zote mbaya zilizoandamana na kuzaliwa kwangu katika jina la Yesu. Kila lililokuwa limeandamana na kuzaliwa kwangu, lililobeba ubatilifu, ubaya na namna yoyote ya mambo ya ufalme wa giza, leo nabatilisha na kuyapinga na kupindua pindua vitu vyote walivyokuwa wameviandamanisha na siku ya kuzaliwa kwangu kwa jina la Yesu. Natamka na kuiondoa mabaraa, natamka na kuondoa mambo yaliyowekwa humo kwenye siku ya kuzaliwa kwangu katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka na kufuta kabisa kila kumbukumbu iliyoandikwa katika siku ya kuzaliwa kwangu kwa ajili ya mambo mabaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta kabisa yaliyomo katika siku ya kuzaliwa kwangu ambayo yamebeba usumbufu wa maisha yangu, yamebeba mateso ya maisha yangu, yamebeba mabaya juu ya maisha yangu, yamebeba fadhaa juu ya maisha yangu. Leo nafuta kabisa, nafuta kabisa huo ubatili na uharibifu ulioandamana umewekwa katika siku ya kuzaliwa kwangu. Leo nafuta hayo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yangu. Leo nafuta. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Futa kila ambacho kinasababisha siku ya kuzaliwa kwako ina majanga, inakusababisha wengine usingiziwe vitu, inakusababisha pengine uwekewe ubaya, ugumu. Futa kila nguvu iliyoandamana na siku ya kuzaliwa. Hata kama umesahau, sema tu siku niliyozaliwa, ambayo walisema amezaliwa mtu. Kama Ayubu aliposema ipotelee mbali siku ya kuzaliwa mtu, aliposema amezaliwa mtoto wa kiume, leo na ipotelee mbali, alifuta. Alipobatilisha Bwana akampa mara mbili ya yote. Futa, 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 futa kila linaloandamana na kuzaliwa kwako lililopewa nguvu ya kuwa na ugumu, futa. Tamka, kinywa chako kitamke, kinywa chako kitamke, kiri, kiri, kiri kwa kinywa. Na kila sauti iliyokuwemo ndani ya hiyo siku ya kuzaliwa pengine kinaweka ugumu, sema leo nafuta, futa, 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 natamka na kupindua, pindua, nabatilisha kabisa. Laana zilikuwa zimeandamana na siku ya kuzaliwa ifutike kwa damu ya Yesu aliye hai.
Tamka mpaka kwa watoto wako, tamka kwa vizazi vyako, maana kuna wakati mwingine uko hapa, vizazi vyako viko huko mbali, yamkini siku hiyo uliozaliwa ndio inasababisha leo uko hivyo. Tamka, sema mpaka kwa watoto, mpaka kwa vizazi nilivyovizaa mwenyewe. Siku hiyo katika ugumu na ufuta, natangaza mema, natangaza mema katika siku ya kuzaliwa kwangu. Tangaza mema juu ya siku ya kuzaliwa kwako. Tangaza mibaraka, tangaza furaha, tangaza amani, tangaza kubarikiwa, tangaza mafanikio, tangaza uwe mtu wa kuinuliwa. Itangaza hiyo siku, sema ni siku yangu ambayo sitarogwa, ni siku yangu ambayo hakuna mtu atasoma nyota yangu, ni siku yangu ambayo hakuna mtu atakayeniama. Tangaza, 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 tangaza juu ya siku ya kuzaliwa kwako. Tangaza, tangaza, tangaza. Sema ni siku ya mema, ni siku ya mema, ni siku yangu ya baraka, ni siku yangu ya mafanikio, ni siku yangu hakuna atakayeanza kunifuatilia. Ni siku yangu ya kuyaona mambo makubwa, ni siku yangu ya kuingia kwenye milango mikubwa, ni siku yangu ya kuona furaha na kuinuliwa, ni siku yangu ya kutaja utukufu wa jina lako Bwana. Taja, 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 taja. Sema ni siku yangu ya ushindi tu, ni siku yangu ya kutembea na nguvu ya ushindi, ni siku yangu ya kuendelea kuyaona makubwa ya Mungu. Jesus. Haitaandamana na mambo yoyote ya kunifadhaisha. Siku yangu ya kuzaliwa itanipeleka kwenye nafasi nzuri. Siku yangu ya kuzaliwa itanileta katika hali ya heshima ya utajiri. Itamkie. Leo ni mkusanyiko wa takwimu. Tamka mambo mazuri, tamka mambo mazuri, tamka mambo mazuri, tamka mambo mazuri juu ya siku yako, hata kama ilishapita, hata kama ndo sasa ipo, hata kama ipo mbele yako, hata kama ndo wakati huu unaenda, tamka. Isemeni siku ya kuyafikia mambo makuu. Itamkie, isemee kwamba ni siku ya kuyafikia mambo ambayo uliyangoja siku nyingi. Yes. Hallelujah. Tamkie, tamkie, tamkie. Ni siku ya watu wakukumbuke na wewe. Itamkie, ni siku ya matajiri wakuletee vitu vya thamani. Ni siku ya kupata heshima ya kitajiri. Tamka juu ya siku yako ya kuzaliwa. Isemee iwe na mema, isemee iwe na mema, isemee iwe ni ya kuinuliwa, isemee upate ufahari na wewe, isemee siku yako iwe ni siku ya ajabu kwako. Sema juu ya siku yako. Asichezee mtu tena, asichezee mtu tena. Sema ni siku ambayo inabeba nguvu za ulinzi, ni siku ambayo inabeba miujiza ya Mungu, ni siku ambayo haisogeleki. Yes. Katika jina la Yesu. Say amen. Sema tena amen. Umeshinda sasa, umeshinda. Umeshinda sasa, unaweza kuenjoy. Umeshinda, unaweza kuenjoy. Unaweza kucelebrate. Yes. Hey. Wangapi wanasema nimeshinda? Siku yangu haitakuwa na madoadoa. Hey. Haitakaa tena ingiliwe ingiliwe. Tutaanza kukuona umeanza kueleweka na unachanua. Na matunda yanaanza kuonekana. Yes. Hii sio siku ya kuzaliwa mara misukosuko. Hebu kaa. Unazaliwa na misukosuko. Yamekwisha. Yamekwisha.
Mmefurahi? Nauliza, mmefurahi? Wangapi wanao furaha ya kweli? Walio na furaha ya kweli wako wapi? Okay. Sasa mwanangu, utaanza kuona hata katika mambo ya maisha yako, utaanza kuona yana furaha. Utaanza kuona hata hela kwako zinakaa hazikusumbui. Utaanza kuona kwako ukisifu tu Mungu, Mungu anafanya miujiza. Yaani utaanza kuona kile unachokifanya kinaendelea. Na hizo ndo baraka za Bwana za mtu ambaye mtu amemfanya awepo duniani. Hey, na hapo utaanza kuona kila mtu anasema jamani, napenda niwe karibu na wewe. Ikawe hivyo kwako wewe. Ikawe hivyo kwako wewe. Ikawe hivyo kwako wewe. Ikawe hivyo kwako wewe. Hey. Sio mwanangu, unakaa sehemu unakuwa kama gunia la mkaa ambao watu hawapendi kusogea. Nenda kawe cha samani. Kitu cha samani hata kikiwa kwenye matope kinang'ara tu. Na kila kilichopo katika tope bado mtu atakifuata humo humo. Amen. Amen. Kasiku kako kakuzaliwa kamekombolewa. Imekombolewa hiyo siku. Hata kama walikutambikia ndio imekombolewa tayari. Hata kama walisema huyo hata kainuke ndio imekombolewa tayari, unaenda kuinuka.